Mtazamaji wa PMTV, hii ni breaking news, yani habari zilizotufikia hivi punde. Sauti ya Petro Mzigu ukiwa unaisikia hapa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ile taarifa ya Hidaya. Nikisema hivi namaanisha kimbunga Hidaya, taarifa ambayo inaendelea kutolewa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, ambapo unaambiwa mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania imetangaza mwisho wa kimbunga Hidaya kuanzia usiku wa saa 5 na dakika 59 Mei 4, 2024 mara baada ya vipimo kuonesha kuwa kimbunga hicho kimepoteza kabisa nguvu yake baada ya kuingia nchi kavu kupitia kisiwa cha Mafia. Taarifa rasmi ya mamlaka ya hali ya hewa imeeleza yafuatayo. Taarifa hii inahitimisha mfululizo wa taarifa za kilichokuwa kimbunga Hidaya zilizokuwa zikitolewa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA tangu tarehe 1 mwezi Mei 2024. Mwenendo wa mfumo ya hali ya hewa unaonyesha kuwa katika kipindi cha masaa 6 yaliyopita kimbunga Hidaya kimepoteza kabisa nguvu yake baada ya kuingia nchi kavu katika kisiwa cha Mafia. Aidha, mabaki ya mawingu ya mvua yaliyokuwa yakiambatana na kimbunga hicho yalisambaa katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa kusini mwa nchi yetu, hususan katika maeneo ya mikoa ya Lindi, Mtwara, Morogoro na maeneo jirani. Hivyo hakuna tena tishio la kimbunga Hidaya katika nchi yetu, imeeleza taarifa hiyo. Hata hivyo, vipindi vya mvua za kawaida za masika vinatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo hasa ya ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini, mashariki na ukanda wa pwani ya kaskazini. Wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka katika mamlaka ya hali ya hewa Tanzania pamoja na maelekezo na miongozo inayotolewa na mamlaka husika. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ikihitimisha zile taarifa za mwenendo wa kimbunga Hidaya ambacho kilipelekea kusimamishwa hata kwa baadhi ya shughuli za kiuchumi zinazofanyika katika kando kando ya bahari ya Hindi, lakini vile vile shughuli za usafiri ambazo zinatumia mkondo wa bahari ya Hindi. Mimi ni Petro Mzigo, endelea kufuatilia PMTV kwa taarifa nyingi mbalimbali zaidi, bila kusahau kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini vile vile kupita pmbet.co.tz ili uweze kuweka mikeka yako na kufaidika na promotion mbalimbali ikiwemo ile ya Super Royal Sports inayokuwezesha wewe kushinda gari aina ya Toyota IST. Kwa taarifa zaidi tembelea pmbet.co.tz.